Kutokea plus 254, rapper Khaligraph Jones ana ujio wa kazi yake mpya Yes Bana. Nataka kufahamu Yes Bana imezua nini kibongobongo? Kaa hapo kupitia Daily Dose niweze kukusanua zaidi. Hii hapa ni Daily Dose, inapewa nguvu ya kutosha na DStv, wanakuambia tia kitu upate vitus, pamoja na MBet ambao hawa ni nyumba ya mabingwa. Khaligraph Jones, oh yeah, naweza nikasema huyu hapa ni MVP Award winner kama best hip hop, tuzo za Sound City zilizotolewa mwaka 2019, na alishinda tuzo hiyo hapo kama best hip hop kutokea plus 254. Ana wimbo wake mpya unafahamika kama Yes Bana, majigambo mengi sana humo ndani, kama ambavyo unajua muziki wa rap namna ambavyo upo ni namna ambavyo wewe tu unataka kujizungumzia na kuisemea jamii yako ambayo unataka kuisemea. So Khaligraph ameachia ngoma yake ya Yes Bana na ameachia pia challenge ya Yes Bana. Kama rapper yeyote unaweza kutumia beat la Yes Bana kuweza kuchana, ni nafasi yako sasa hivi kuweza kufanya hivyo. So nafasi hiyo pia imefika Tanzania na tumeona baadhi ya rappers wamefanya hivyo. Alifanya P the MC Mawenge na tukaiona pia imemfikia Khaligraph Jones, lakini amefanya Maarifa na amefanya pia Young Lunya Mbuzi mwenyewe anajiita hivyo. So katika kuipromote hii hapa Yes Bana Challenge, moja kati ya watangazaji maarufu sana hapa nchini BDOZEN aliweza kuiposti hiyo Yes Bana ya kwake Young Lunya. Sasa unataka kufahamu reaction ilikuwaje ya mashabiki na Papa Jones mwenyewe. Yes Bana, Young Lunya alitumia beat ya Khaligraph Jones na sio mara ya kwanza pia, kwani tumeona pia kwenye Freestyle Session 2 Young Lunya alifanya hivyo hivyo pia, alitumia beat ya Khaligraph Jones akafanya freestyle session na ikaenda poa sana. Sasa hivi ameamua pia kutumia beat la Yes Bana ya Khaligraph na alifanya pia, aliingiza baa zake pale. BDOZEN akachukua ile video clip akaipost kama kuendelea kuisupport pia hii talent, kwa sababu huyu ni the next big thing kwa mujibu wa Diamond Platnumz. Sasa BDOZEN mara baada ya kuipost ile Yes Bana ya Young Lunya, Khaligraph Jones ni mmoja kati ya mastaa ambao walidondoka kwenye uwanja wa comment wa BDOZEN na kuweza kuacha comment yao pale. Khaligraph Jones alikuwa excited sana na mshikaji na aliandika huyu kijana balaa, lakini BDOZEN hakuwa nyuma pia kumjibu Khaligraph Jones na aliandika say no more, alafu akaweka emoji za kunyoosha mikono juu, yani amekubali, amemnyoshea mikono juu. So hiyo ilikuwa ni moja pia ya comment ya BDOZEN kwenda kwa Young Lunya. Lakini moja kati ya managers kutokea X Entertainment, Petit Mane wa Kuache alicomment asante Papa Jones. Lakini kwenye comment hii hapa Papa Jones pia mashabiki tofauti tofauti waliweza kudondoka kwenye uwanja wa ile comment wakareply pia. So moja kati ya shabiki alisema kwamba angalia namna ya kufanya, hakuna beat inayoshindikana hapo. Mwingine anamwambia Khaligraph Jones, namtabiria makubwa sana mtoto wa Kiwalani au vipi? So baadhi pia ya mashabiki walionyesha kuitaka pia collaboration ya Khaligraph Jones na Young Lunya, kwani waliweza pia kuandika comments zao kuhusiana na inashindikana vipi kama ameweza kufanya hivi collaboration, je inashindikana vipi? So mashabiki wametumia nguvu yao ya Yes Bana Challenge kuweza kumwombea Young Lunya collaboration na Khaligraph Jones. Sio mara kwanza kwa Khaligraph Jones kuwapa wasanii wetu hapa Bongo collaboration. Tumeshuhudia hiyo Stamina na Roma wameipata hiyo, lakini pia tumemshuhudia mtu kama Young Killer amekuwa ni mtu ambaye aliweza pia kumleta Khaligraph Jones hapa wakafanya uzinduzi wa ngoma yao. So Khaligraph Jones anaendelea pia kuzidi kufika hapa Bongo kupitia wasanii wetu tofauti tofauti, lakini mashabiki wametumia nafasi hii ya Yes Bana Challenge kuweza kumwombea Young Lunya hiyo collaboration. So tuitegemee pia collab ya Young Lunya na Khaligraph Jones, na hii ni kutoka kwa mashabiki. Niachie pia comment yako hapo, unaonaje wakipita kwenye beat fulani hivi moja la hip hop kali itakuwa vipi? Dondosha comment yako, mimi nitaicheki na kutenda kama kawis, lakini nitaendelea pia kufanya follow up ya kumtafuta Young King, Young Lunya Mbuzi kwa ajili ya kufahamu amereact vipi mara baada ya hiki ambacho Khaligraph alikiandika hapa. Huyu kijana ni balaa. Nimekusanua kupitia Daily Dose, SamMisago TV ambayo inapewa nguvu ya kutosha na DStv ambao wanakuambia tia kitu upate vitus. Sasa hivi kuna kifurushi cha DStv, ukinunua unaongezewa kifurushi cha juu zaidi. Hiyo ni DStv na hapo ni DStv peke yake. Nunua kifurushi cha wewe ambao upeleke mpaka kwenye kifurushi cha family kuweza kuzinjoy channel tofauti tofauti, tamthilia.
na vitu vingine kibao kutokea DStv. Lakini pia MBet tuko nao kwa ukubwa sana, wao ni nyumba ya mabingwa, unaweza kubet na kushinda pesa nyingi. Wacheki sasa hivi kwenye website yao ni www.m-bet.co.tz. Hii ni Daily Dose, mimi naitwa Philbert na behind the camera yuko Young M Mula.